I think vijana wengi tunapotea juu ya hapo. Personal growth.
Yeah.
But
Actually vijana wengi wanapotea juu ya kufikiria na hii kitu tumesema deki.
Dick, unajua obvious.
Cause the moment ushaona demu ushamspot na anakaa fine kwa akili ushaanza nikipata tu hivi na hapa hivi.
Si ni hivyo?
Mbili tatu hivi, kwa nyumba ushamaliza shughuli.
Hakuna kitu ingine unafikiria.
Then kidogo kidogo unaanza kufikiria kidogo demo sijui nini nishapata ball kidogo kidogo huko na plan za kusettle but usha settle. Bro, hujajipanga anything. Utaanza kulilia kwa hizo side nyingine.
But do you know by the marriage mingi zinakuanga out of plan. Inakuanga ni ile dem alikaa mkabonyana tu hivi kidogo kidogo, we niko na ball.
Marriage zingine hata ni njaa inasababishanga, bro.
Ni njaa.
Dem ametoka kwa amekuja kukula kwako chipo.
Ukatoa suruali.
Dem alikuja kuona movie.
Na hivyo ndo alibaki bibi.
Na hivyo ndo alibaki kawa kuwa bibi.
But ni kweli most of marriages za plan.
Unajua unacheka ni kaa si serious.
Ah, ni serious by the way,
Mungai alisema bona walikuwa na Trevor.
juu ya njaa na umaskini.
Alisema yeah, exactly.
Ilikuwa juu umaskini.
Ndo alisema usijui.
Alitoka, aliona kwao kuko like haizi rudi back.
Yeah, so akaona acha tu ni settle, acha tu ni settle na huyu.
Ako better, huyu boy ako better kiasi kushinda mali imetoka.
Bana.
So wacha nitulie hapa kidogo.
Then hivyo ndo tukaanza kujua yeye ni bibi ya Trevor kidogo kidogo.
So tukisema hivyo kumaanisha as a boy child unafaa ujijenge.
Manze.
Ufike ile level like you imagine, now I want us to imagine kama Trevor angekuwa ako na do, unaget do zake, and then vile amekuwa hivyo hivyo aende, do you think Trevor angekuwa bado anaendelea hata na content?
Yeah. Angeisha kitu. Hata angeisha before Eve aende cause Eve ashakuwa brand. Eve mwenyewe ni brand.
Si ndio?
By the kuita Eve sahi aongee hapa hivi, hiyo ni brand. Watu watapita, oh Mungai, sijui utashoot dakika ngapi.
Si ndio hiyo.
Cause most of wenye wanapita hapa, oh Mungai, Mungai, Mungai. But ungeita Trevor, hakuwa na ile fan base, unaona?
Hakuna, hakuwa na fan base ya alikuwa nyuma ya kamera.
Hakuwa na fan base, but alikuwa nyuma ya kamera. But all the same ni mtu alikuwa na ile brain ya najijenga pia, unaona? Mtu amelalisha pia. So
So kumaanisha ni ile like alikuwa like we are doing this together, na ni alijifikiria na alitengeneza connection, yani connection yake alitengeneza ile design baada hii yote ku happen.
yeah. Yeah, yeah.
Juu mostly kama ingekuwa mostly nimeona cases ambaye dem aki left boy anaanguka.
Manze, yeah.
Ukweli uongo, unapata hadi saving jamaa hakuwa na do zote ilikuwa na dem anaendelea fiti.
Yeah. Ilikuwa kwa msemi. Yeah.
So mi najaribu kulearn kwa hii lesson ya Eve na nani, iwe like wewe boy kama boy kwanza, hebu jijenge, jisimamie kwanza.
Manze, yeah, actually. Yeah, kuwa tu stable on yourself before ufikirie kuhusu mtu mwingine.
Be stable, yeah, before uanze kufikiria kuhusu mambo ya madem. Ama kama unaleta dem pia itabidi bado ujijenge. Usianze kufikiria na hapo na dick.
Yeah. Na si tena ati ulete, hata kama ni kuleta dem, si ati ulete dem mwenye anashinda kwa nyumba from asubuhi to jioni amelala.
Hapana, yes, ndio hiyo ambapo pia hata kama ana push pia wewe una make sure umepush harder than yeye.
Yeah. Manze, yeah. By the end of the day, akileta hii na mimi nimeleta hii.
Fellow on which, so ama uwe like yani jijenge. Unajua wanaume by the way hatukuelezwa jinsi ya boy child kujibuild, na unapata inakuanga very hard, inakuja kuwa very late. Wanaume maboy wanaanza kujua mambo ya kujijenga wakiwa wanaingia ma 30s.
Yeah, that's it for sure.
30s, 40s ndio unapata boy anako like anaanza kujijenga.
Okay, yeah, that's it.
Kuna hii generation ambaye kuanzia hapa 20s until 30 miadaradi tu hapa tu, kuact tu mangwati tu hapa, hakuna kitu kingine tunafikiria.
Hiyo ni mahadarati raha. Niite bash nikuje, niko available throughout. Hakuna kitu ingine cause umeitwa sherehe leo, utarudi home sijui after siku 4. Probably hata kuna mmoja mwanaishi Nairobi hata wana nyumba yao.
Hakuna.
Wanakuja kwako leo, kesho kutwa.
Asi ni kweli, kesho adoza hapo akimaliza.
Hiyo siku ingine wameenda kwa director siku 4. Hiyo siku ingine wameenda kwa John. Wiki imeisha. Huyu jamaa hakuna siku ashaitwa do.
Ndio hiyo. So unapata maboi, unapata tumekuwa like hatujijengi.
Unaona? And then ile kitu ingine ni
It is too late when we are growing, tunaanza kubuild ourselves.
unajua, okay, then unajua mademu hufukuzwa tangu utotoni. Back in primary.
Vibaya sana.
Nakumbuka kuna time mademu walikuwa naitwa, what do you call this shit?
Walikuwa wanaitwa mahali wao wanapewa counseling.
Counsel ya mabandini.
Okay, despite the fact that walikuwa wanapewa about zile ma staff zao, kuna venye wanaerevushwa. Unaona?
Okay, mi naonanga mademu wanakuanga na shoulder to lean on every day, day in day out.
Every day, day in day out. We pigia mamako mwambie mam iko hii ngori, ama babako, mam niko kwa hii ngori.
Kwambia wewe si mwanaume.
Wewe ni mwanaume, vumilia.
Wewe ni mwanaume.
Mwanaume ni kuvumilia.
Vumilia. Mwanaume ni kukazana, hufai kulia.
Gojea sister yako ampigie.
Yeah.
Mam, mtoto wangu kuja. Hata kama ameoleka my friend, mtoto wangu kuja, si kukufukuza, bado nyumba yako iko. Nilikuoa bana.
And baadhi ni kweli, unapata hata marriages zina work hivyo bado.
Nyumba yako iko. Iko wapi? Ulioleka, bana tulia mahali ulioleka. Ama namna gani? Mimi si counselor, lakini vitu zingine ni za kureason.
But unapata hiyo design ndio imefanya hadi wanaume tukakuwa like tumejisahau. Angalia sasa hii maboy wengi kwa mihadarati. Hatuna shoulder to lie on. Hakuna mzee unaweza enda umwambie
Sasa una mtu unaweza ambia shida zako, una expect nani akusikie?
na hakuna mtu anakuunderstand kwanza.
Utafanyaje?
Kwanza boy kwanza kitu utafanya wewe itabidi tu ukae tu hivyo.
Kitu cha kwanza utafanya ni
Boy child itakuwa like we soma kihadi.
kitu cha kwanza utafanya ni una mtu wa kuambia shida zako. Hiyo ni kitu ya kwanza, si ndio? Una mtu wa kuambia Mugo iko hivi na hivi na hivi na hivi. Sina chakula leo, sina nini, sina anything, sina mavazi, sina nguo, hata chai sijakunywa leo. Utamwangalia mwambie, utamwambia but utamwambia sina kitu leo. Simple. Sina kitu leo. Wewe fanyaje? Ndio kama baadaye. Unajua possibly yako ile stage ya nikikosa kitu saa hii mimi nitaumia.
Nitaumia.
And then the next thing utapata huyu jamaa possibly alienda ile base ya machokora. Amemwambia cheki simu niwashe tu kidogo. Jamaa amewasha, amerelax hapo hivyo. So ameingia zone yake. Siku tatu nne tano jamaa ashakuwa addicted. Day in day out, mihadarati, mihadarati. And then after wiki mbili mnaanza kumjudge. Siku hizi John ameharibika. Siku hizi John ni mabangi tu. Huyu jamaa si ati ni mapenzi yake. Huyu jamaa kitu ya kwanza alililia mtu akumsaidia. Si ndio? John alikuja akwambia niko na shida fulani, niko na shida. Hukumsikiza, ulimwambia mimi sina uwezo wa kukusaidia. Then una expect aende wapi?
And then I think the society ime create ile design ya kufavor girl child zaidi kushinda boy child.
Ataenda mahali atapata refuge, my friend. Every day. Day in day out.
Juu hata ukiwa kwa business unaona dem anauzia mzae kitu, kubargain kwa huyo mzae na kuanga kidogo sana.
Ai bro, unataka ashukishe nini points?
Dide. Ati hao hii kiatu ni pesa ngapi?
Unataka ashukishe points.
Hii kiatu ni 5000. Ah, sawa, leta.
Yangu nimenunua hapa mtushi lakini.
Sijasikia wasai vile wanasema. Lakini akipata ni boy.
Bro, mtabagain alafu akwambie acha niende nikuone acha niende nikuje na bibi.
Yani atabageni ile design at kutoka hadi hiyo 5.
Mzee anakuachia huna faida my friend, amekuachia faida unaweza hesabu hivi.
Na unapata kwake, yani tuliumbiwa design ya kufinyilia mwanaume mwenzako.
Manze.
Yani you find peace while you another man ako chini.
Acha nikuulize swali rahisi. Sasa mtu amekuja hapa hivi mwanaume. Amekwambia Mugo. Sina kitu naweza kula. Unaweza nibuy, unaweza saidia tu 100. Acha tuache mambo ya food cause mtu akileta food utamhurumia, utamwambia atakula kwa kihara. Nitasort. Unaona hata unaweza ita kihara umwambie cheki, pewe mzee chakula. Mwanaume akuja kwambie cheki. Nisaidie 100 tu. Kuna mahali niko na short kidogo. Tuombe. Sasa sina. Sasa ndo nimefungua. Regardless whether ni jioni, utamwambia sasa ndo nimefungua sina kitu. Wacha mwanamke akae.
Utampea ati 50 bob.
Sina kitu, naomba unisaidie. Niko na hii peke yake jamaa. Lakini utafanikiwa. Bro, ushamtia mpaka ile matumaini ya atafanikiwa. Wewe mzee, sina kitu.
Wewe huwezi support boy mwenzako yani.
Wapi? Wapi?
Yani wewe uko na chuki tu na boy mwenzako kwanza kuliko hata kitu kingine.
Manze. And then now madem wako na chuki na wanaume but wako na favor na madem wengine. In reality, okay, madem wanapenda maboi but ikifika ni kusaidia watafavor madem kwanza. That's the hard truth.
Wanaanza kwanza na wao kwa wao.
Okay, let's easier case ni hii case ilikuwa ya jamaa alikuwa anaitwa Elias, si the mortician. Elias, si the mortician.
Elias huyu huyu pastor huyu, aha,
Unamjua bro. Huyu mwenye alikuwa mandevu, huyu pastor. Huyo pastor, huyo pastor. Ilikuwa kesi ya femicide, kila mtu femicide oh. Sijui anamnyani.
Na walikuwa wameshamjudge before hata.
Walikuwa washamjudge kila kitu mpaka unaingia pale Twitter. Then nilipata comment ya mtu amesema, what if tusikize the other side of the story? Comments hapo hivyo chini yake. The other side of the story doesn't matter. It happened, it happened. Yeah.
We don't wanna hear about the other side of the story. Isha happen, isha ime happen. So usikize kwanza. Unaona? Wewe sikize then ujudge.
Yani kupande ya boy hamtaki kusikiza, mnataka kujudge tu direct.
Hamtaki kusikiza. Dem ashasema nilikatwa vidole. Ishakuwa nilikatwa, nilikatwa. And then after the CCTV cameras expose femicide.
Ndio wamenyamaza.
Hakuna kuongea, wamenyamaza. You see all the shit that happened.
But do you, but,
Mtu amegonga gari mara ya kwanza, ya pili, jamaa ameenda kusimamisha, jamaa ashaangushwa chini kidogo kidogo, sijui
Like inakuanga design mwanaume before sikizwe.
auta struggle man.
Kuna kesi ingine nimesikia jamaa alikaa jela for over duration sijui ya miaka ngapi.
Lakini wanaweza kusikiza kiasi
Aje
ukiwa na pesa bro,
ukiwa na pesa
ama ukiwa umekufa. Unajua,
watakuwa na regret hiyo kama umededi.
yeah, ukiwa na pesa at least wanaweza kusikiza ama yeah,
Ndio. So boy child bado anapitia kwa ile, bado tuko kwa ile level ya kuendelea vizuri.
that's it.
Producer unatukatiza katiza hapa hapo, utajua vile utaedit. Tunaendelea tu.
Ingeendelea tu.
So boy child unapata we tunafai kuwa na organization ama design tunaweza tetea boy child sana.
Una expect organization ya boy child pekee isimame peke yake hivyo by itself? Utasikia wanawake kesho kuna organization imetengenezwa, but it doesn't haiko gender based.
Saba. Gender equality.
As in haina gender equality. Umetengeneza organization ya kusaidia wanaume, but wanawake, it doesn't have gender equality. Gender equality, wewe ni mwanamume.
Now, tukiongea mambo ya boy child, you kama before uingie marriage, before ujaoa, no, so do you fear
Marriage tena bro. Sijaoa man. Lakini kuna ngojea, kuna watu wananipush nioe, lakini nawaomba familia,
na madhe oh, wanataka wauoe?
I'm still children. I have a long way to go. I have a long way to go. I have to build myself before I build anything else.
Yes, still children.
I'm still children. I have a long way to go. I have to build myself first, so forgive me.
Oh.
Nikifika menopause, nita adopt.
Yeah,
Just understand for now.
okay, before hata tuingie kwa hii family pushing you to marry, do you fear like yes, umekuwa mzazi saa hii na upate boy?
Bro, siwezi pata ball. Mi ni mwanaume.
Nasema boy.
Oh boy. Hebu rudia tena sasa hiyo statement. Nilikuwa nimesikia vibaya.
Unanipata? We mzazi umeoa then upate kakijana. What is the future of a boy child?
The future of boy. Okay, kitu moja mi husema. The moment tumepata, okay, kijana, boy kijana. Kuna vitu nitamtrain from an tender age. Cause kuna vitu zinakuwa technical but watu wanazidharau mbaya sana. Kuna vitu zile za kupass time. Sahi ukiingia kwa nyumba mugo, uko na mtoto, si ndio? Possibly utampata kwa glued kwa TV ama uko kwa simu. Right? What if ufunze huyu boy wako kitu kama karate? Unajua community ita criticize, that's it for sure. Yeah. Just from a tender age. Ngojea. Kwani okay, acha niulize juu ni serious, juu unacheka.
Awe busy. Okay, kwa nini unasema karate ufunze mtoto karate?
Si lazima karate, si lazima karate. Because mi namfunza ile kitu at least kitu itamsaidia in future, hata kama vitu kama chess. Unaona, utapata kwa barabara wakicheza chess. Wako zile za nimekula, pa nimekula. Mfunze kitu kama dart. Hizi ni zile vitu sisemi kuhusu sports as in football, cause academy za Kenya huwezi pata ati mtu mwenye atakusponsor football from a tender age mpaka ufike ile league international, but unaweza funza kitu kama dart hivi, kitu kama chess, kitu kama karate. Kuna watu wa Kenya fulani wanapigania nchi yao huko nje karate, right?
Okay, yani umweke na kitu activity ambaye
Unaona, kitu activity itamsaidia sahi na in future, unaona?
Oh, easy. Oh, but
But si ati kuishi kudepend na mtu. Then from hapo mpeleke ile shule, at least shule, si ati anajifunza Kizungu, Kiswahili na lugha ya mama peke yake, unaona?
Na hizo ndio ziko.
No, si lazima. Unaweza mpeleka shule mzuri.
Kwanza za bado shule za ushago bado zinafunza nini? Mother tongue.
A creative art sidhani.
Oh, waliacha.
Ziliacha nikiwa class 3, I think.
Juu mimi nakumbuka nilikuwa nafundishwa kuandika niki mother tongue.
Yeah. Nilisoma pia, nilisoma mpaka class 3 but so hizo ni activities zenyewe zinasaidia mtu saa hii na bado zinamsaidia in future, right?
Juu sahii tukisema aje, okay, unajua nimesema hivyo director akacheka, but hebu angalia watu kama wachezaji wenye majina tajika, the likes of kina Messi. Mtu ni mtu alianza football akiwa mdogo, mchanga kabisa, right? But huyu mtu amegrow akiwa kwa academy ya football. From day one huyu jamaa anajua football. Lamine Yamal. Jamaa ako 16 years. Mtu ako 16 years Kenya sasa anafanya nini? Kama yuko high school.
16 ni mbaya.
Ako high school, my friend.
Ako high school na hata
Hajui kushika pesa ni nini. Ukimpatia saa hii thao 2.
ako kwa chemistry na biology.
Yeah, ukimpatia saa hii thao 2, my friend.
60. Na kuna the
Kitu ya kwanza ni enda nunua mandazi chapo pale hivi. By the end of siku 2 hana hiyo pesa. But Lamine Yamal ni mtu anaanza saa hii.
Bana.
From ile kitu alijifunza tangu utotoni. But nikisema kitu kama karate, director anacheka. No, no, that is so serious, man.
But no, umesema hivyo juu unaona naangalianga UFC, mi napenda UFC sana. Na UFC unapatanga kuna hata watoi wao mafaita. Unapata kuna academy wamepelekwa kule na hata kuna si kuna kwa hadi makarate nini ukienda Olympics. Si bado kuna games ya karate mingi sana.
Yeah. Ziko. Okay, the reason is nimesema hivyo, niko na rafiki yangu anaishi huko Pipeline. Jamaa anaenda kupigania karate. Anaenda kupigania Kenya, anaenda okay, ana, how do you phrase it? Okay, ana represent Kenya in terms of karate. But ukimpata huko barabara ni kajamaa kako simple, kanatembea tu. Bana, unaweza kachokoza bana. Unaweza kaangalia hivi useme haka nitakawai sahi sahi. But ukikaangalia kakitembea very simple.
So boy child anafai kuanza kubuildiwa akiwa pale chini.
Unaona? From the word go. Mtoto amezaliwa, anza kumbuild cause society hakuna venye,
Because society yetu tunaanza kumbuild akiwa ameshafika juu.
yeah, society inaanza kubuild akishafika juu. Then ile level akishafika juu bado si ati una build mtu ashabuildiwa na okay, sasa hiyo inakuwa kazi ya wazazi, una build after ashafika juu, but community isha build from akiwa mdogo to a certain age so that mtoto wako anaweza kuja kuambia, "Baba, nimesikia, nimesikia, nimesikia."
Na ulimwengu.
There's no utachange ile mentality ya mtoi na ni kitu amesikia na maybe na watu wawili watatu, unaona? But build your child from the word go. Sasa akishafika hiyo 16, 17, 20 years, kuna zile vitu ashalearn na ziko kwa akili tayari na atakuwa nazo mpaka uzeeni. Yeah, unaona kitu kama hiyo.
Na by the way, ni kweli boy child anafaa aanze kubuildiwa akiwa chini.
From the word go. That's it.
Kuliko yani tumeachilia boy child aanze kubuildiwa akishamaliza, like akisha grow.
Kuna wale watu unapata bado mtu ako high school but anaweza kufanyia wiring kwa hii nyumba proper. Huyu jamaa hakuna siku utaniambia hata iteseka ati siku moja usijui nini. Huyu jamaa akitoka pale mashinani amekuja hapa Nairobi bado anahitaji tu certificate. Na bado hata bado inasonga. That's it.
Yeah, boy child
So boy child anafaa kubuild from the word go. Tangu utotoni anakuwa akijua wenyewe this is how the community favors men na hii ndio inapeleka. And this is how the community treats the girl child. Na we can change it.
Na umeongea hapo ukasema mambo ya kuwa forced, mambo ya marriage.
Yeah, sure.
Do you know is another thing ambaye pia inaendelea kwa familia zetu, ile like utaoa lini?
Hata nyinyi mnaambiwa. Hey bro.
Utaoa lini? Kwani hujaona mtu?
Tukutafutie.
Eti tukutafutie. Unajua imekae session eti tukutafutie.
Leta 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 tu mwenye utaona.
Kuna
Inafika hichi naambiwa leta tu mwenye uko naye.
But hiyo that's one way ya family pressure.
Leta tu mwenye utaona. Sasa unaona upati.
Yaani kijana mali yako tu. Juu huyu familia anakuambia oa, hata ikugharamikia kubuy diaper,
Hakuna, hakuna. Hakuna.
hata igharamikia, hata itaka kujua vile mtu yeye anakula.
Possibly atakuwa mmoja wenyewe watakuwa wanaongea ukifail bana.
Vibaya sana. Wakiona mtu yeye amevaa nguo imechakaa.
John anaringa huko lakini mtoto nguo zake zimechapa. John anaishi nga Nairobi.
No, anaishi Nairobi.
Naishi Nairobi, naishi Pipeline bana, naishi Pipeline bana.
Pipeline Nairobi. So unapata bado hiyo ni it is another one way of pressuring a boy child.
Wapi? Ni Emba.
So according to you, when is the okay, niekeaje the path for a man to marry?
The right time to marry. Where the moment ushajibuild. Okay, the moment umesikia umejibuild enough. As in uko na cash flow. Not only cash flow. Uko na ile peace of mind. Okay, the first thing, Mimi si marriage instructor, so mimi nasema ile kitu najua.
Nasema wewe sasa, because wewe sasa uko like before sijaoa. So when will you think like now I'm good for marriage?
Yes, sijaoa. I'm good for marriage. I think hakuna ile time unaweza sema it's good for marriage, but sometimes shit happens, yeah? Not only shit, because sometimes unaweza kaa uone yenyewe this is the right time, but si ati tena kuja ushike tu mtu mwenye ako jobless unamweka tu kwa nyumba.
Na hii Kenya ya Ruto.
Kuna status niona jamaa amepost. Kama ilikuwa kwa status. Kama umefilisika, jaribu kuoa. Wanawake wengine kuja na baraka. So I was like, sawa, it's okay, unaweza jaribu kuoa lakini huna kitu. Una expect kuna mtu atakuja kukuvumilia kama huna kitu, my friend?
But do you believe in that? Na do you believe kuna watu ambaye kuna wale naye nimesikianga story walioa wakiwa maskini na wakaanza wakabuild, but hiyo si generation yetu.
No. Sio generation yetu bana. Sasa hii generation yetu yenye tuko sasa ni ya kufilisisha mwanaume. Umeamka saa hii, oh babe, breakfast.
Hiyo si Obvious.
Na kuna venye utaambia mtu we, jana tulipika ugali mingi.
Ati hiyo ugali
Pita na hii kiporo. Hakuna. Eti cheki. Babe, pika ugali mingi saa hii na ya asubuhi.
ya kesho.
Ama ya saa hii na ya kesho lunch.
So
Ni kweli. Wote bro, mlikuwa mnaamka mnakula kiporo.
hata ilikuwa unalala na pande yako tu ukijua tu hii ni yangu, ni ya breakfast.
Unaona? Mnaamka unakula ama unapata hata hakuna hiyo kiporo. Unaweza amka asubuhi upate mzazi amechemsha mandizi pale. Unaona? Very fine breakfast. Basi hii unapata bibi ameko pale kwa nyumba amekupikia ugali supper. Asubuhi hauwezi kula. Lunch watoto wanataka spaghetti. Jioni ile ugali ishaharibika. Babe, kama na pizza. Tunakula supper pizza. Tunakula pizza supper. Bro, pizza ni pesa ngapi? Ni unga ngapi?
Sai pizza
Fikiria kama mkiukuyu kidogo bana.
pizza sai ni 1800.
1800 bana, hiyo ni unga 12 bwana. Fikiria kama mkiukuyu kidogo.
Surprise, surprise baby, surprise.
1800 my friend.
Yeah.
Bana, siwache nibuy viatu tatu.
Hiyo ni ya kutembeanga nayo.
Mama unga. Bana, mama unga.
Like pia mademu wa consider pia saa ingine boy child juu.
Kila siku. Okay. Kama mademu angekuwa na consider boy child sometimes. Let's say, okay, kama mademu angekuwa nafikiria na ile mentality ya the financial side, as in, naweza kana huyo jamani boost. Tuboostiane, tuone mali tunaweza fika mbali. Kungekuwa na mamillionaires wengi sana. Very many. Basi unapata dem ako zile za nimepitia kwa boutique nimeona uko smart, babe, nimeona nguo. Hii nguo ni 2,000. So fikiri venye tunaweza invest hii 2,000, by the end of the day kama itakuwa imetupe 2,300 ama 2,500.
Tutakuwa tumejenga.
Tutumie tu ka profit pekee. Ishika pale kuwe 30 30. By the end of the day tutakuwa tumesave 400. Unaona? Within a month ikiisha tuko na elfu kama 15 tumesave, right? Hivyo ndo maisha hukuwa. Fikiria kama mkiukio kidogo. But it hurts being a kiugo sometimes. It hurts.
So next year tafadhali maboys tuanze kujipenda, to build ourselves. Kubali.
Kwanza mtu ajipende juu sasa usipojipenda nani atakupenda?
So boy kwanza tuanze na sisi ukibwanaume tujibuild ourselves to grow kwanza, ndio tuanze kufikiria mambo ingine.
Mazee. Bana.
Juu hata
Kwanza wenye kubali kwanza sometimes boy, kitu muhimu ni wewe ukisikia mwanaume mwenzako analia, mboost kwanza. Nikisema give him a shoulder to lean on bana, mtaanza kuuliza why nini, why?
Wewe umekuwa pididi nini?
Exactly, why are you gay?
Umekuwa pididi.
Unaona? But in terms of ukiona mwanamke amefinyika, muulize, cheki bro. Hivi na hivi na hivi kulikuwa hivi. How comes mambo inaenda mrama namna gani? But the moment umepata mwanaume pale ameteswa na girl child, mwanaume hana say.
Okay, hata si lazima iwe,
And then you there supporting the girl child. No.
but hata si lazima hata iwe girl child, like the society too as general.
Side na mwanaume sometimes. Hiyo society most of the girl child bana. Population ladies to men, my friend. Hapana hapana sema community. Oh, bro, kati ya wanaume sijui mmoja kuna wanawake watatu ama wanne.
Hey.
Hiyo ni girl child.
So wale wameoa moja wako like, you are doing bad.
Hiyo ni one verse.
You are doing bad.
Uchumi bwana, hata huyo mmoja ni gharama.
Sasa ni kumenyana.
Hiyo hata mmoja hiyo ati kusema hiyo ni gharama. Cha kusema unakosea bado ni gharama.
Ah.
Alafu patana na Ruto akivaccinate mang'ombe. Ngokona unapiga ng'ombe vaccine. Tough times, man.
Ai! Ai!
Hizi zile siku tulikuwa tunataka kuzaliwa, lakini ni sawa.
Ni sawa, tuko ready, tunapambana nayo.
Asanteni wazazi.
Yes, so hata hii 2025 bado tunakanyana nayo tu hivyo.
Manze.
Hivyo vile ilivyo.
Hatuna option. Sio tutafanya.
Hakuna option. No giving up.
Hatuwezi kufa. Okay, tunaweza kufa, hatuwezi force.
But maboys tusapotiane jo.
Yeah, au ukipata mwanaume anauza kitu, wewe muulize tu hii ni pesa ngapi?
Hapana, si kusapotiana, wacha ujinga.
Bro, mi na support biz. Mi niko job. Mi niko job.
So kama boy tu anauza tu weed cookie, wewe support tu weed cookie na uje kula weed cookie.
Muulize hizi pesa ni pesa ngapi, bro?
There's a positive support.
Wewe ununue utupe.
Ati ununue tupe.
Wewe ununue utupe.
Isn't it is called positive support.
Positive support, whichever.
Yeah,
Yeah, emotionally, physically, financially, yeah.
physically. Yeah, kuna positive support. Tusisawiane.
Bro, sijasema sexually, acha kucheka bana. Nimesema emotionally bwana. Kupata mwanaume anateseka bana, muulize rada. Mwambie tough times wazazi.
Hata sexually si mbaya pia, unaweza mpeleka umwambie buy dem hapa, buy nini.
Labda nikupeleke koi.
Huyo wa financial support pia uanze tu na sisi hapa. Sisi ni wanaume.
Sijui kama niko na kitu.
Tupe tu live tu mbele ya live camera tu.
Mtanirudishia baadaye. Huwezi cheka hivyo ukiwa njaa, bro. Kwanza kuwa njaa.
Yo, until next time. Adi.
A nice time, man. Yeah, great having you.
Yeah.
Yeah, we appreciate. See you next time.